Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Ni shamra shamra za wananchi baada ya mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle kutamka kuwa kiwanda cha Lupembe hivi sasa kimekuwa mali ya wananchi baada ya mvutano uliodumu kwa zaidi ya miaka 17. Huu ni mkutano mkubwa wa hadhara ulioitishwa na mbunge wa jimbo la Lupembe kwa lengo la kuwapa mrejesho juu ya umiliki wa kiwanda cha chai Lupembe, na hapa nimezungumza na wananchi ili kujua wamepokeaje hatima ya kesi hiyo ambayo kwa sasa mahakama imekirejesha kiwanda hicho kwa wananchi wa tarafa ya Lupembe. Na hii ni baada ya kuponyoka kwenye adhabu kali ya kulipa faini ya shilingi bilioni 5 na fidia ya shilingi milioni 220 kila mwezi, adhabu ambayo ingetakiwa pia kulipa riba ya asilimia 12, ambapo hadi sasa wakazi hao wa Lupembe wangetakiwa kulipa bilioni 32, hukumu iliyotolewa miaka 7 iliyopita kabla ya rufaa kukatwa. Hukumu hii imefutwa rasmi na mahakama ya rufani baada ya kuamuru kiwanda cha chai Lupembe kilichokuwa na mgogoro baina ya mwekezaji na wakulima kurejeshwa mikononi mwa wananchi.
Haki ya wananchi kupitia serikali iweze kupatikana. Nataka niwahakikishie, siwezi kuongea mambo yote hapa, lakini mchakato huu ulikuwa ni mgumu sana, ulikuwa ni hatari sana, lakini leo nimekuja kuwajulisha kwamba tumefika mwisho.
Baada ya hukumu hiyo, wananchi wa Lupembe wamesema
Changia hizi fedha kutoka kwa baba zetu, na sisi pia tulipoingia ushirika tuendelea kuchangia, na ndipo hapo ikaonekana kiwanda hiki tuna haki nacho, na tulinunua kwa mzungu Williamson.
Tutategemea kwamba watu watalipa kwa wakati, tutategemea watu watapata pembejeo, tutategemea watu watauza chai yao kwa muda, hawataibiwa tena kama tulivyokuwa tunaibiwa mara ya kwanza, tunapuuzwa mara ya kwanza. Sasa tutasonga mbele.
pamoja nao hawa ni viongozi wa muungano wa vyama vya ushirika Lupembe Muvyuru ambao wanaeleza hatua inayofuata baada ya kurejeshewa kiwanda chao.
Walupembe tutulie, wawekezaji wakae ili tufikiri nini cha kufanya.
Tunangoja serikali GIC ihakiki kama amewekeza nini mle ndani, tujue amewekeza nini, maana huwezi kuingia tu ukachukua kitu. Mimi niko tayari kupokea baada ya serikali imekagua, itaniita, nitachukua kiwanda cha wananchi.
Mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 17 hatimaye umefikia tamati, ukisimamiwa kwa ukaribu na mbunge wa jimbo hilo Edwin Swalle. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.